Niko na swaiba wangu hapa, ndugu yangu, mwana familia. Unajua Yanga bwana, tukienda mahali hatukosi wanafamilia. Tumekuja Zanzibar, amini huku Pemba, tumekutana na wanafamilia wenzetu ambao ni mashabiki nguli wa Yanga ambao huwa wanatamani mara zote waione Yanga, lakini leo tumewaletea kitu kikubwa. Unajua kuangalia mechi kwenye big screen, uwanja umejaa full house, uwanja wa Gombani, watu wameenjoy mpira mzuri. Pamoja na yote, ndo mchezo wa kwanza kwenye raundi hii ya pili. Kushinda mechi away ni ishara njema ya kwamba tayari tumeingiza mguu mmoja kwenye hatua inayofuatia ya hatua ya makundi.
Ushindi wa goli moja una maana gani kwenu ninyi?
Ushindi una maana kubwa sana. Kushinda away kwenye michezo ya Champions League sio kitu rahisi. Watu wanachukulia poa, lakini inawezekana huko kwenye mashindano mengine hayo ya shirikisho ya kamkumbe kamkumbe hayo wanaweza wakapeana nafasi, lakini kushinda away kwenye CAF Champions League, wewe ni mbabe wa Afrika. Yani huwa mpira wa Afrika una asili moja ngumu sana. Kila mtu huwa analinga nyumbani, hata kama timu inakuwa haina uwezo kiasi gani, lakini inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wanakuwa tayari wana nguvu na mashabiki wao. Lakini umeona Yanga pamoja na kwamba tumecheza away, hiyo hiyo away tumeweza kupata matokeo ya alama 3 na goli 1 na clean sheet tumeondoka nayo. Kwa hiyo ni ishara njema ya kwamba timu yetu ni timu shindani na msimu huu tuna uwezo wa kufika mbali zaidi.
Kwa mchezo ambao mmecheza leo pengine haujawapa hofu kuelekea katika mchezo wa marudiano?
Haijatupa hofu. Unajua tumecheza mechi katika jua kali. Tumecheza mechi katika jua kali na tempa ya Ethiopia sio tempa yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naamini tutakaporudi katika tempa nzuri kama hii ambayo ya visiwani, wachezaji wameshazoea mazingira, tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutegemee kwamba wananchi wana Yanga popote ulipo, mechi bado haijaisha. Mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana kwenye viwanja vya Amani Zanzibar, ili kwenda kuipa support timu yetu tuvuke hiyo hatua salama. Sio kitu poa yani kwamba tunaweza tukatoka huko tulikotoka alafu tukaja nyumbani yakaja matokeo ya kutubadilikia. Kwa hiyo mashabiki tunapaswa kuchukua reaction mapema. Twende kwenye uwanja wa Amani Zanzibar, twende tukashangilie timu yetu, tuipa support timu yetu kwa ajili ya kuiongezea nguvu kuvuka hatua inayofuatia.
Kila la heri.
Asante sana.
TV3, TV3, game on.